Katika historia ya Afrika hakuna kabila lililopangwa jina kutokana na sehemu waliopo au kutokana na milima alipo.
Mm. Mm.
Makabila ya Afrika yamepangwa majina kutokana na lugha wanayoiongea.
Okay.
Kwa hiyo sisi ni Wabembe sababu tunaongea Kibembe.
Mm. Okay.
Sisi sio Wabembe sababu tunaishi Ubembe.
Okay.
Sijui kama hilo unanielewa.
Ya hapo nimekuelewa. Yaani ina maana kwamba sehemu haimtengenezee mtu kabila.
Ya, sehemu haiwezi kamwe au kilima au mji fulani hauwezi kukupa wewe kuwa ana lile jina Kiafrika, lakini nasema Kiafrika.
Mm. Mm, okay.
Tunatengeneza makabila yetu kutokana na lugha zetu.
Mm. Ndio.
Ndio maana tunasema Waluba.
Mm.
Kwa nini tusiwaseme Wakasai?
Mm.
Sababu wanaongea Kiluba. Maana ukienda Kasai kuna Waluba, ukienda nani huku Katanga kuna Waluba.
Mm. Mm.
Lakini wote sababu wanaongea Kiluba au Chiluba tunaita ni Waluba.
Unapenda kumaanisha anayeongea Kibembe ndiye Mbembe, anayeongea Kinyarwanda ni Mnyarwanda, anayeongea Kirundi
Ni Mnyarwanda, ni Mrundi. Kwa hiyo Kiafrika ni lugha ndiye inaleta nani ya mtu, kabila la mtu, sio mlima au sio sehemu.
ndio. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo Wanyamulenge, ukienda Mlenge ni mlima kule, milima Mlenge juu ya Uvira pale.
Mm.
Mkipanda Muramvya pale mnafika Mlenge.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kabila Mlenge alipo. Mlenge ni mlima na mlima hauwezi kuleta kabila Kiafrika.
Na huwa nasikia kwamba hapo hapo Uvira pana mwami kabisa ambaye anaitwa mwami wa ule mlima ambaye anaitwa Mwami Lenge.
Ya. Kwa hiyo unaona
Sasa huyo mwami naye tumuite ni mtu wa ni Mvira au ni Mnyamulenge au aitwe nani?
huyo ni Mvira, maana watu wa Mlenge wengi pale walikuwa ni Wavira.
Ndio.
Wanyamulenge ni watu ambao walikuja na ng'ombe.
Mm.
Walikuwa ni walinzi wa ng'ombe.
Mm. Habari za saa hizi mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV popote pale ulipo, na ukaribisha kwa muda kama na huu ili uweze kuja kujua yale usiyoyajua. Na yote hayo tutayapata tukiwa na mkufunzi wetu ambaye anaenda kutukumbusha kuhusiana na Wakongomani na haya yanayoendelea ndani ya nchi ya Kongo. Bila kusahau ya kwamba siku ya leo tutaenda kuongelea mambo mbalimbali. Tutagusia nguvu za Rwanda, tutagusia ushikamano na uzalendo na uungwaji mkono anauonesha Rais Ndayishimiye wa Burundi. Baadaye tutakuja kumalizia na wazalendo lipi wanalotakiwa walifanye baada ya kuja kuonekana kweli nguvu wanazo, lipi linalowapasa wao kufanya ili waendelee kushikilia udongo ambao wameachiwa na mababu zao. Yote haya utayapata ukiwa hapa BG Online TV. Yes, muda kama na huu tutapendelea tuweze kufahamu mambo yafuatayo. Moja, tutapendelea tuweze kufahamu kuhusu Rwanda. Mbili, kuhusu Burundi. Tatu, tuweze kufahamu kuhusiana na Kongo. Rwanda tutapendelea tufahamu kwa nini nchi nyingi za nje ya Afrika na zingine za Afrika zinapenda sana kumtumia Rwanda ili kwenda kugombanisha Kongo. Pili, tutapendelea tuweze kufahamu kwa nini Burundi hanapendelea sana kutetelea amani ya Kongo. Machafuko yanayopitika nchini Kongo, rais wa Burundi ni kama vile yanamkosesha amani. Wazalendo au raia wa Kongo waliweza kuisaidia Burundi kitu gani miaka iliyopita, ambapo labda leo hii Rais Ndayishimiye anakuwa anatoa maaskari wake kwenda kusaidia vikosi vya Kongo kama vile kurudisha fadhila ambayo labda aliwahi kutendewa. Halafu la mwisho tuje kuongelea Kongo. Hawa wanaojitolea kuwa wazalendo, wanaonesha kuwa uzalendo, wanasifika, wanakuwa na nguvu mojawapo ambazo sio za kuelezeka. Lakini kuna siku uliwahi kutuambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo wanahitajika kuwa navyo sasa hivi ni wawe na wanasiasa. Hapa ndipo tutakapopendelea tuweze kufahamu vizuri kwa nini nchi nyingi za mabepari wanamtumia sana Rwanda kwa ajili ya kwenda kuipiganisha Kongo.
Ni swali nzuri na ni ngumu kidogo kueleza, lakini tutajitahidi.
Yes, unatuambia kadiri ya vile unavyohisi wewe.
Yeah.
Rwanda kama nilivyokuambia, tukisoma historia kidogo kidogo, unajua ni nchi ambayo imetoka kwenye utawala wa kifalme.
Ndio.
Kama Wanyamulenge ambao tunaita Wanyamulenge leo, ni watu ambao kabisa wametoka kwenye ule ukoo wa kifalme.
Ndio.
Na ni hiki hawajielewe nao, sababu Kagame kuwazuia kurudi kwao Rwanda si kwamba awafanye kuwa Wakongomani, lakini anaogopa ule ufalme usizuke. Ila hawajalitambua hilo pia. Nchi za Burundi,
Kagame kuogopa kurudisha wakina nani?
hawa tunaitwa Wanyamulenge ni Wanyarwanda, wanajijua.
Ndio.
Wamehama kuanzia miaka ya 59.
Okay.
Aliyeleta neno Wanyamulenge ni miaka ya 80.
Okay.
Ndiye baba yake ya huyu waziri wa maendeleo na tunaita Ministre des Infrastructures, sijui tunaita nini kwa Kiswahili, nani, Alexis Gisaro. Mzee Gisaro ndiyo aliyeleta jina Kinyamulenge mwaka wa 80. Ndo mtu wa kwanza kusema Kinyamulenge. Sasa ni hapa watu wengi wanashindwa kuelewa kitu. Katika historia ya Afrika hakuna kabila lililopangwa jina kutokana na sehemu waliopo au kutokana na milima alipo. Makabila ya Afrika yamepangwa majina kutokana na lugha wanayoiongea.
Okay.
Kwa hiyo sisi ni Wabembe sababu tunaongea Kibembe.
Okay.
Sisi sio Wabembe sababu tunaishi Ubembe.
Okay.
Sijui kama hilo unanielewa.
Ya hapo nimekuelewa. Yaani ina maana kwamba sehemu haimtengenezee mtu kabila.
Ya, sehemu haiwezi kamwe, au kilima au mji fulani hawezi kukupa wewe kuwa ana lile jina Kiafrika, lakini nasema Kiafrika.
Okay.
Tunatengeneza makabila yetu kutokana na lugha zetu.
Ndio.
Ndio maana tunasema Waluba. Kwa nini tusiwaseme Wakasai? Sababu wanaongea Kiluba. Maana ukienda Kasai kuna Waluba, ukienda nani huku Katanga kuna Waluba. Lakini wote sababu wanaongea Kiluba au Chiluba tunaita ni Waluba.
Unapenda kumaanisha anayeongea Kibembe ndiye Mbembe, anayeongea Kinyarwanda ni Mnyarwanda, anayeongea Kirundi
Ni Mnyarwanda, ni Mrundi. Kwa hiyo Kiafrika ni lugha ndiye inaleta nani ya mtu, kabila la mtu, sio mlima au sio sehemu.
ndio.
Kwa hiyo Wanyamulenge, ukienda Mlenge ni mlima kule, milima Mlenge juu ya Uvira pale. Mkipanda Mramvya pale mnafika Mlenge.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna kabila Mlenge alipo. Mlenge ni mlima, na mlima hauwezi kuleta kabila Kiafrika.
Na huwa nasikia kwamba hapo hapo Uvira pana mwami kabisa ambaye anaitwa mwami wa ule mlima ambaye anaitwa Mwami Lenge.
Ya. Kwa hiyo unaona
Sasa huyo mwami naye tumuite ni mtu wa ni Mvira au ni Mnyamulenge au aitwe nani?
huyo ni Mvira, maana watu wa Mlenge wengi pale walikuwa ni Wavira.
Ndio.
Wanyamulenge ni watu ambao walikuja na ng'ombe. Walikuwa ni walinzi wa ng'ombe. Na wakati walikimbia kimbia pale miaka ya 59 walikuja kukaa kwenye milima kulinda ng'ombe za wakoloni zilizokuwa kule.
Ndio.
Watu wa zamani kule kwetu walikuwa na mtu anaita Lika, na hao walikuwa pia watu wanaomchungia hizo ng'ombe zake. Lakini sipendi niende kwenye hizo historia. Napenda kuonyesha kwamba Rwanda inatumiwa sana leo ni siasa ambazo si wa Afrika tumeshindwa kuzielewa.
Ndio. Ndio.
Katika vita tulivyo navyo sasa ulimwenguni ni vita vya nini? Ni vita vya watu, vita, unielewe, vita vya watu, wingi wa watu. Tuna vita vya rangi, yani race.
Ndio.
Huu ni black, huu ni mzungu.
Ndio.
Na tuna vita vya dini, religion. Hivi ni vita vitatu ambavyo vinapiganiwa leo ulimwenguni: watu, rangi na dini.
Ndio. Rangi na dini. Ndio.
Sasa kwenye watu leo, nchi ya Afrika au nchi za Afrika au Afrika ulimwenguni pote, ndo eneo ambako tunakomaa sana, tunazaana sana. Na tunapozaana sana katika kabila ambazo zinazaana sana kwa wingi sana na haraka sana, Wanyarwanda wamo, hasa Watutsi na Wahutu, tuseme Wanyarwanda tu kijumla. Hawa watu wanazaana sana.
Wanakomaa sana. Sasa Rwanda ilipotolewa kwenye koloni ya Ujerumani, kama nilivyosema kwenye vipindi vilivyopita kwamba Rwanda, Burundi, Tanzania walikuwa kwenye ukoloni wa Ujerumani. Kwenye vita vya pili vya ulimwengu wakatolewa huko, Mjerumani aliposhindwa wakagawana hizi nchi. Uingereza ikachukua Tanzania, Ubelgiji ukachukua Rwanda na Burundi. Ndo wakati waliunda ile ambao walikuwa wanaita Republique du Congo et du Rwanda Urundi. Ikawa kama ni koloni moja Ubelgiji.
Okay.
Na makao makuu yakawa ni Kinshasa. Kwa hiyo unaona kwamba Wakongomani, Warundi na Wanyarwanda kupitia akili za mkoloni ilikuwa kama ni koloni moja tu. Kwa hiyo Wanyarwanda wengi walienda sana kusoma Kinshasa.
Ndio.
Warundi wengi walienda kusoma Kinshasa. Ni Kinshasa ilikuwa ni kioo cha hizi jamii zote.
Okay.
Maana ukipenda kusoma, ukipenda kujua Kifaransa, ukipenda kuwa mtu kabisa unaendelea, hata wapasha habari wengi sana wa Rwanda na Burundi wamesomea Kinshasa. Sababu ni katika ule ukoloni miaka 99, 40 na vitu kabla watu kuomba nani uhuru, hizi nchi tatu zilikuwa kama nchi moja ya koloni ya nini? Ya Ubelgiji.
Ndio.
Na tujue kwamba walipogawanya Afrika, nchi ya Kongo ilikuwa ni ya mtu, sio ya nchi. Kongo ilikuwa ni ya Leopold, na Leopold alikuwa ni mtu.
Ndio.
Lakini nchi zingine zilikuwa ni za nchi za watu. Unaona? Yaani nchi ndio zinakuja kufanya ukoloni, lakini sisi tulikuwa ni mali ya mtu.
Okay.
Kongo ilikuwa ni nchi ya mtu.
Okay.
Sasa alivyoshindwa kutekeleza matakwa yake ndo akatubeba kwa Ubelgiji. Sasa Rwanda kuanza kutumiwa kimabavu ni wakati wa miaka ya 94. Wakati wa mapinduzi, wakati wanamuua Habyarimana. Maana Watutsi walikimbia, Wahutu wakaanza kutawala.
Okay.
Habyarimana akapewa nini? Akapewa madaraka. Watutsi wengi sana walikimbia Uganda. Ndo wao akina Museveni, wote ni Wanyarwanda. Museveni rais wa Uganda ni Mnyarwanda kabisa. Ndo wao akina Paul Kagame ni Wanyarwanda. Lakini sasa walipojikuta pia huku tuna sehemu kubwa, maana Watutsi wa asili ya Wanyarwanda wako Kenya, wako Uganda, wako Burundi, wako Tanzania, wako Kongo. Na unajua kuna mipaka fulani fulani katika kugawanya Afrika ilikuwa inatumiwa, mnakutana ni jamii moja, lakini mmegawanywa nchi mbili.
Ndio.
Ndio maana tuna sehemu zimoja ukienda kule Kivu Kaskazini, kuna sehemu kwenye mipaka unakutana hao wanaongea Kinyarwanda huku, hao wanaongea Kinyarwanda huku.
Okay.
Na labda wanajuana, shangazi kule, mjomba huku, ba mkubwa kule, ba mdogo hapa.
Yes.
Kwa hiyo tumegawanywa na mpaka, lakini tulikuwa ni kabila moja.
Moja.
Haya mambo yako pia ukienda sehemu za Angola mpakani na Kongo, kuna Wakongo kule, na huku sehemu yetu pia tuna Wakongo.
Yes.
Hayo mambo pia unayaona hata Kongo Brazzaville na Kongo Kinshasa. Tunaongea lugha moja tu, Lingala.
Yes. Hata Bukoba na Uganda pale.
Ya Bukoba na Uganda hapo. Ukienda pia Kenya na Uganda. Sasa walipogawanya hizi nchi, hata pia Tanzania na Burundi, ukienda mikoani kule, mipakani utakutana kuna wanaongea ni Kirundi, na sehemu zingine kuna Warundi, wanajuana, wanasema ni kama kitu kimoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana nilisema wa Afrika sisi ni akili zetu zimekufa sana, sababu hatujui kinachotupiganisha ni nini. Wakoloni wanatumia njia nyingi sana na wanachukua ni nchi. Kabla ya Paul Kagame kutumiwa, walitumia Mobutu kwenye siasa zao za umiliki wa Afrika. Wanakupa utawala, wanakupa nguvu, wanapiga nchi zingine. Mobutu alitumiwa kupiga Angola, Mobutu alitumiwa kupiga Uganda, Mobutu alitumiwa kupiga Rwanda, na alikuwa akisema kitu hata Burundi pia. Akisema kitu nchi zote zinafanya nini? Zinaogopa, sababu alikuwa anatumiwa na tunaita masuper power wa ulimwengu.
Nchi zenye nguvu.
Nchi zenye nguvu, Marekani, Umoja wa Ulaya.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa vita vinavyokuja kutumia Rwanda ni kwamba Marekani miaka iliyopita Ni nchi ambayo inataka kuchukua mali kimabavu. Na inapochukua vitu kimabavu, hawatokuja wenyewe kuja kwenye nchi yenu. Watatumia njia, na njia mojawapo ni nini? Ni uasi.
Ndio.
Sasa nchi ya Rwanda ni nchi ambayo ilikubali sana kutumiwa hivyo.
Imekubali kuwa daraja.
Imekubali kuwa daraja la kuiba mali za Kongo kufaidisha nchi za Ulaya ili wenyewe pia wafanye nini? Wajiendeleze.
Ndio.
Na ndio maana uliona kulikuwa kampeni nyingi sana kupita kwenye Umoja wa Mataifa, kwenye nchi mbalimbali, Marekani, Ulaya, zinazofanya Rwanda kuwa nchi kubwa kabisa Afrika.
Ndio.
Wanatuma hata wawekezaji kwamba Rwanda kuna amani, Rwanda kuna maendeleo, lakini ukiuliza Mnyarwanda wa asili ya Rwanda wa maisha ya chini sana, wanakuambia tunagandamizwa. Mimi ninajua sana Rwanda kushinda nchi yangu Kongo. Maana Rwanda ni nchi ndogo sana, unaweza kuitembea yote kwa siku moja. Yani ndogo, hata Burundi. Kwa hiyo mimi najua Burundi sana, najua Rwanda sana kushinda ninavyojua Kongo. Maana hizi nchi zote nimezatembea kila sehemu, mipaka yote ya Burundi naijua. Mipaka yote ya Rwanda naijua. Kwa hiyo ni nchi ambazo mimi nazielewa.
Ndio.
Sasa kuna sehemu maisha kama Rwanda, watu wana maisha ya chini sana, unawaonea huruma. Sababu hata ardhi ya Rwanda haina mboleo. Eti mnaweza mkapanda vitu sana na vitoke sana. Kuna eneo wanategemea labda kupanda ndizi, kuna eneo wanapanda maharage, lakini unaona hizi nchi zetu za Kongo ambazo tumepakana na Rwanda tunawapa chakula pia. Sasa mfumo umekuwaje? Mfumo umekuwa tuweke huku vita, sisi tunafanya miradi yetu, tunachukua mahali tujiendeleze. Ndio maendeleo ya Rwanda. Sasa kuanzia 94 Kagame ametumiwa kuleta mapinduzi ya Rwanda. Waliofanya mpango ni Wafaransa. Mpango ulikuwaje? Mpango ulikuwa kwamba Watutsi wanazana wengi, Wahutu wanazana wengi, nchi ya Rwanda ni ndogo. Kwa hiyo hawa Watutsi wako Burundi, hawa Wahutu wako Burundi, tufanye nchi moja iwe ya Watutsi, nchi nyingine iwe ya Wahutu. Tuwache Rwanda kuwa ya Watutsi na tuchukue Burundi kuwa ya Wahutu. Sababu asilimia 85 za watu walio Rwanda ni Wahutu. Asilimia kama 80 na vitu na 9 au na ngapi walio Burundi ni Wahutu. Yaani Watutsi ni wadogo sana. Na ukiangalia pia, ukichukua ufanye ramani ya Watutsi wote walio Afrika, kwenye hizi nchi tano ambazo nimekuambia hapa, uanze Kongo na acha nchi za huko juu, maana pia kuna Watutsi huko nchi za juu kama nani Ethiopia, Eritrea, Djibouti, unawakuta pia huko. Lakini tukiachana nao tuchukue hapa kwenye nchi za maziwa makuu, Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda, Kenya, Tanzania. Kwenye hizi nchi hapa ukichukua idadi ya Watutsi walioko sio wengi sana. Sidhani kama wanaweza kuwa zaidi ya milioni 5 au 8. Sidhani. Kwa hiyo unaona kwamba ni wachache kulingana na kabila zingine kama vile Wabantu, Wahutu, wa Sudanese. Sasa ili hii nchi ibaki kwa hawa watu lazima tulete vita. Ndio walileta vita. Vita vya 94 ni vita ambavyo kihistoria Umoja wa Mataifa unaruhusu wakimbizi wakimbie na bunduki, wakimbie na silaha. Wahutu au tunaita leo FDLR ambao wamekimbilia Kongo, walikimbiaga wanakimbizwa na Umoja wa Mataifa. Piteni hapa. Ndio ile waliita Operation Turquoise miaka 94, wanakimbia wanapitia sehemu za Kivu, huku kwetu Kivu Kusini pia na Kivu Kaskazini. Piteni hapa mje mkakae huku.
Yaani wanaenda wanaongozwa.
Wanaongozwa.
Okay.
Maana mkimbizi anakimbia na pesa, mkimbizi anakimbia na bunduki, mkimbizi anakimbia na mali zake. Hawakukimbia kama tulivyokimbia sisi 99, wanakimbia tu vita vimekuja vinikimbia, hapana. Wamekimbizwa yani.
Walihamishwa.
Walihamishwa, vita vimekuja, wameshawa rais wenu, nendeni hapa.
Okay.
Na ndio ilikuwa chanzo cha kuleta mauaji ya Rwanda. Genocide.
Ndio.
Sababu kampeni zilizofanyika sana ni kwamba zinaonyesha Watusi ndo waliuawa sana, ni uongo. Na ni hiki sasa ulimwengu umeanza kujua kupitia kampeni mbalimbali ambazo watu wameonyesha kwamba mauaji ya Rwanda waliokuwa wengi ni Wahutu. Na wanagombana, serikali inayokuja kupindua ni Watutsi. Kwa hiyo hawa wana silaha, Waliuawa sana, maana hao wanatumia mipanga na vingine. Sidhani kama mpanga unaweza kuua sana kuliko silaha. Kwa hiyo kwenye ile milioni walisema watu walikufa, utakutana asilimia kubwa pia mlikuwa Wahutu. Lakini kampeni zilizofanyika kwenye Umoja wa Mataifa ni kwamba Watusi ndo waliuawa sana. Na unaona miaka iliyopita hapo Umoja wa Mataifa ulitoa decree ya kwamba watu walio wadogo walindwe. Tulinde mataifa yaliyo madogo. Ni hapa ulinzi wa nchi kama vile Israeli ulianza, Umoja wa Mataifa kuanza kulinda walio wadogo, wachache yani. Wanyarwanda nao wakapitia hicho hicho Watutsi Tunajililiza sisi ni wadogo, wanatuua, tufanye nini?
walindwe yani.
Tulindwe. Kwa hiyo hii ikampa Kagame nguvu kimataifa. Ili taifa ni ndogo, lazima ifanye nini?
Ilindwe na wasipigwe.
Na wasipigwe.
Okay.
Sasa ukifuatilia historia, hawa watu wameua watu zaidi ya milioni 10 Kongo. Wenyewe wanasema waliuawa kama 800,000 hivi au milioni 1. Sasa kwa leo vita vya Kongo miaka 30 baadaye kumeshakufa watu zaidi ya milioni 10. Watu zaidi ya milioni 6 wamekimbia. Watu zaidi ya milioni na nusu wamebakwa, wameua watoto, wameachwa hivyo, mayatima wamekuwa wengi sana. Kongo imevurugika sana. Lakini Umoja wa Mataifa umekuwa nini? Umekuwa kimya. Sababu ni mpango waliofanya. Maana vita vya Rwanda hata leo Ufaransa imekubali. Tumefanyaga error sababu tungeziwia haya mauaji kuwa. Sasa kitu ambacho mimi naambia ndugu zangu wa Rwanda popote napoenda, hata Rwanda kule nawaambiaga sana napoenda kule, tuchukue Kiafrika, tuishi Kiafrika. Maana Afrika tunaishi kwa umoja, kwa upendo. Uwe Mnyarwanda, uwe Mkongomani, ukifika kwangu nakupa makao, unalala, unakula, tunakaa. Hii ni maisha ya Ubuntu kama falsafa ya Waafrika. Niko sababu tupo. Na kwa sababu tupo niko. I am because we are.
Ndio.
And because we are, I am.
Ndio.
Ninajiona niko sababu nina wewe.
Ndio.
Na wewe uko sababu na mimi. Kwa hiyo waliofanya hii falsafa ya Ubuntu mimi nawapenda sana. Maana ni falsafa ambayo inatumika sana kule South Africa. Lakini pia waliofanya Pan-Africanism waliona kitu mbali sana. Na ndio maana mtu kama Gaddafi ameuawa. Ndio maana mtu kama Nkurunziza ameuawa. Ndio maana mtu kama Magufuli ameuawa. Ndio maana mtu kama wakina Emery Patrice Lumumba, wakina Kwame Nkrumah, wakina nani wameuawa sababu walikuwa wanaona tuachane na mipaka, tuishi Uafrika, tupendane. Maana ukinipenda mimi Mkongo hautonifanyia vibaya. Au watu kutumia wewe niue mimi ili wenyewe wachukue mali zangu.
Ndio.
Utajihisi mimi na wewe undugu. Mimi nikienda Rwanda nawaambia Wanyarwanda ni wa ndugu zangu. Nina marafiki sana Wanyamulenge tulikuwa nao kwenye masomo kule Bukavu, tuna kwenye kanisa zetu za Kimethodist ambapo tunaingia. Kwa hiyo tusifanyane chuki ya mimi na wewe sababu wanakutumia wewe kuniua mimi ili wao wafidie mali zangu. Tufanye urafiki, tufanye undugu. Maana nikipata mimi wewe unapata. Sasa kuanzia miaka 94 Kagame anatumiwa kuwa ni chombo cha wakoloni kuiba mali za Kongo. Ndio maana vita vyote vinapitia mgongoni mwa Kagame. Wanamtumia yeye. Walianza Rwanda kumua Habyarimana. Wakamtumia yeye pia vita vya Burundi, maana siku ile walikufa marais wawili wa Rwanda na wa Burundi. Wanamtumia yeye pia. Kabla yeye walianza kumtumia nani, huyu Kaguta Kagame, nani Museveni wa Uganda. Ni Mtusi pia. Wanabadilisha siasa pale, wanamweka yeye, wanakuja wanamweka pia Kagame Rwanda. Hawa wawili Rwanda Uganda wanatumiwa kubadilisha nini? Kupindua Mobutu. Hawa wawili wanatumiwa siasa kuweka mkono juu ya Kongo ili Kongo kusiwe amani, ili nchi zinazoiba Kongo ziendelee kuiba. Maana eneo ambako kuna M23 leo wanaoiba ni wazungu tuseme. Maana wale wanachukua zile mali zinakuja huko Ulaya, zinafanya mambo yao kwa bei rahisi. Tunawapa bunduki ambazo zimetumika vita vya pili, sijui vya kwanza vya ulimwengu, hatuna nazo kazi huku, ziondoke kwenye store zetu.
Nyinyi mtupe madini, na sababu sisi tutapigana na hizi bunduki, mnatupea madini. Kwa hiyo Rwanda ikatumiwa kuwa ni njia ya Ulaya, Marekani kuiba Kongo.
Ndio. Mm.
Na wakaenda sasa, tufanye nini? Tuwekeze Rwanda. Mambo mengi sana ambayo yamejengwa Rwanda pale si ya Wanyarwanda, ni wazungu.
Mm.
Ni wazungu wamejenga pale. Kuna waliokuwa marais hapa Marekani, kama wakina Clinton na wengine wamewekeza Rwanda.
Mm.
Kuna Qatar leo imewekeza Rwanda. Kuna nchi mbalimbali sana, Ufaransa, Ujerumani zinausafisha mji wa Rwanda na zikaufanya mji wa Rwanda uonekane kabisa ni mji wa amani ambako mambo ya biashara yatafanya nini, yanaendelea.
Zinausafisha mji wa Rwanda. Ndio. Ndio.
Lakini ukimuuliza Mnyarwanda wa chini sana, hayo mambo hayaoni, sababu amegandamizwa, ni kimabavu. Sasa wa Afrika, ili tuendelee, ni tuachane na mambo kama hayo.
Mm.
Rwanda ni ndugu zetu, au Wanyarwanda ni ndugu zetu sisi Wakongomani.
Mm.
Lakini kwenye haya mambo yanakoelekea, inaweza kutoa vita vikubwa sana ambavyo vinaweza kuwa vibaya sana ulimwenguni. Vita vya nini? Vita vya kugombana sisi kwa sisi wa Afrika, Watutsi na Wahutu, au Watutsi na Wabantu, au Wabantu na Wasudani. Sababu ya nini? Sababu tumetumiwa kuwa vyombo vya kupigana.
Asante. Labda ni kukate kauli kidogo. Kwako wewe kama vile mmoja kati ya watu ambao wanaotuambia kuhusiana na chimbuko ya machafuko hayo ambayo yameweza kutumiwa nchi ya Rwanda kwa ajili ya kuja kuichokonoa nchi ya Kongo, Rwanda ikiwa kama vile daraja. Umetuambia Rwanda kuna makabila mangapi?
Rwanda kuna kabila tatu.
Kuna Watusi,
Kuna Watutsi ni kama asilimia 10, 12.
Ndio.
Kuna Watwa ni asilimia 3, na kuna Wahutu ni asilimia 85
Ndio. Ndio. Mm. Okay.
za watu walio Rwanda.
Okay. Kati ya makabila hayo matatu yanayotokana na nchi ya Rwanda, ni kabila gani ambalo unahisi ya kwamba ni adui sana na ni mbaya kupatikana ndani ya nchi ya Kongo?
Mimi sitaki sana kusema neno adui, maana ukiona uadui ni mambo ambayo sisi wa Afrika tunaelekezwa.
Mm. Yes.
Maana mzungu akitoka Marekani akienda Ufaransa anajiona ni mzungu tu.
Mm.
Mfaransa akitoka Ufaransa akija Marekani anajiona ni mzungu tu, na wanapatana kirahisi.
Mm. Okay.
Lakini sisi, mimi Mkongomani nikienda Rwanda ni Mkongomani, tunaanza kubaguana. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumewekwa falsafa ya kubaguana, na ndio chanzo cha vita.
Mm. Okay. Mm.
Wahutu wanafanana Wabantu.
Mm.
Pua ni moja tu, hizi zetu zenye zimekatikia njiani tuseme.
Mm.
Watutsi
Mm.
wana pua zilizo ndefu, zilizonyooka tuseme, na ukiona ni warefu na kuna tofauti kimaumbile.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Watutsi wanatumiwa sana kwenye machafuko ya Kongo,
Mm.
na ni ili naambia watu ni vibaya sana, kwa sababu hata Burundi Watutsi pia walitumiwa sana.
Mm.
Ukiona miaka iliyopita hapa, hayati Magufuli alikuwepo, aliwafukuza sana Watutsi kule Tanzania, sababu pia walikuwa wameshaanza machafuko Tanzania.
Mm. Mm. Ndio.
Ukiona Uganda leo kuna machafuko pia, hao pia ni mbalimbali, lakini haijatokeleza sana, walikuwa pia wameanzisha.
Ndio.
Ukienda Kenya pia ni hawa hao. Sasa Watutsi ni kama kabila ambalo linatumiwa sana na wakoloni kuchafua na kuleta mizozoro kwenye eneo la maziwa makuu. Nikisema eneo la maziwa makuu, naona hizi nchi zote ambazo zimeunga maziwa makuu.
Mm. Mm. Okay.
Yaani tunaona huo mzunguko wote wa maziwa makuu, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Kongo na Kenya kidogo.
Mm.
Sasa na leo Sudan pia wamekuwa kama pia wameingia hapo. Kwa hiyo ndugu zangu Watutsi wajiangalie.
Mm.
Watutsi wana kitu kimoja ambacho kinawasumbua sana. Wanajihisi ni wenyewe tu wanaweza kuongoza.
Mm.
Na ni hili tatizo sana kwao. Wanajihisi tu mimi Mtutsi ndiye ninayeweza tu kuongoza.
Mm.
Na ni hiki kitu ambacho wazungu waliwawekaga, nyinyi ndio mnatakiwa kuongoza.
Mm. Mm.
Pigeni vita Kongo, pigeni vita Rwanda, pigeni vita Burundi, pigeni vita sijui Kenya, pigeni vita sijui Uganda. Nyinyi tu ndio mnatakiwa kuongoza. Sasa hii ni falsafa mbaya sana, sababu hao wengine wataamka. Tukisema Afrika mzima, Afrika tukisema hapa maziwa makuu, tuamke, Wabantu, Wautu, tuseme na kabila zingine ambazo si Watutsi, ni siku moja na Watutsi wanaisha. Sababu nilikwambia si wengi, ni kama milioni 8 au 7 na vitu hivi, hizi nchi zote.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia nchi ya Kongo ni watu milioni 100 na zaidi. Tanzania milioni 70 au sijui 65 na zaidi. Burundi milioni. Sasa ukichukua hizi kabila zingine zijiunge kimoja, tupigane na Watutsi, watakufa, watauawa wote. Na ndio maana nasema Afrika tusimame, tubadilishe fikra. Si Mtutsi apige Muhutu au Muhutu auwe Mtutsi, Mtutsi auwe Mubantu au Msudanese au auwe sijui makabila mengine, hapana. Muafrikans vingine hapana. Auwe Mzulu hapana.
Okay.
Tumekuwa wote ni wa Afrika. Hii rangi ni moja.
Okay.
Ule ubuntu tumike. Nijione mimi niko Mkongomani, ndio niko Mbantu kweli, lakini huyu ni ndugu yangu.
Ndio.
Ni mweusi kama mimi, tunachangia a motherland Africa.
Ndio.
Kwa hiyo Rwanda hasa Watusi wanatumiwa sana kuleta machafuko. Maana ukiona hata leo sasa kumekuwaje? Maana kuna Watusi wa Kongomani pia. Kwenye makabila ya Wakongo wanilotike wamo ndani. Ili tusikatae.
Sawa.
Na
Sawa, labda kuhusiana na hiyo ya Rwanda, hapo kwenye Rwanda umeshatuambia mengi sana kuhusiana na Rwanda. Labda tuingie kwa Rais Ndayishimiye. Marais wengi sana wanajua kinachoendelea ndani ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, lakini wengi wapo kimya. Kwa nini Ndayishimiye akuwe ni moja kati ya marais wanaoongelea kiundani sana na wanaoguswa sana na machafuko ya Kongo, na huku anazidi kuwahimiza wazalendo waweze kuwa mstari wa mbele ili wasije wakanyang'anywa udongo wao? Wazalendo miaka iliyopita walisaidia Burundi kitu gani? Na je, kile kitu walichowahi kukifanya ndicho ambacho kinachomsababisha Ndayishimiye afike kusema yote haya au lipi?
Ndayishimiye kuna vitu viwili sana vikubwa ambavyo tunatakiwa tujue kwa nini anafanya hivyo. Kwanza, huku kwetu tuseme maeneo ya Uvira, Fizi ikichukuliwa na waasi wa M23, na leo tunaona ni Rwanda walio nyuma yao, Burundi pia inaathirika. Maana ukitoka Uvira na Bujumbura ni kama kilomita 40 hivi au tuseme.
Mtu anatembea hata kwa mguu pale.
Ya unatembea kwa mguu utafika tu.
Yes.
Kwa hiyo wakishika Uvira, Bujumbura moja kwa moja imepata hasara. Kwa hiyo ni lazima atetee hivi vita visifuke. Kitu cha pili, miaka iliyopita kulikuwa hivyo vita kama nilivyokuambia vya Watutsi na Wahutu. Ndayishimiye ni Muhutu. Na anajua walivyopigania haki yao leo kuwa walivyo Wahutu. Maana Wahutu hawakuwa wanatumika kwenye serikali ya Burundi hata Rwanda hiyo miaka iliyopita. Walikuwa ni watu wa chini, watu ambao wanatumia kwenye kazi zile za chini chini sana.
Ndio.
Lakini leo ni watu pia wanaoonekana kwenye serikali.